Halo marafiki wa Kikombechetu, karibuni sana. Ninapenda niwaambie nashukuru kwa sapoti yenu, endelea kusubscribe, tukue pamoja wazee. Sasa tuangalie wanaume, aina ya mwanamke ambaye ni aina ya pili ya mwanamke ambaye hautakiwi kumwoa. So, kwa nini tunazungumzia aina hii? Kwa sababu mwanaume kuna siku utafikia utaoa. So aina hii ni unteachable women, unteachable women, yani wanawake ambao hawafundishiki. Mfano tu, nitakupa mfano wa hichi kitu. Hii ni dawa ya meno, wengine wanasema dawa ya mswaki. Mungu wangu. So kwenye hii dawa ya meno kuna wengine wanaanzia hapa juu kuminya, kuna wengine wamezoea kuanzia hapa chini, okay? So kama ni mwanamke amelelewa kwao anaanzia huku juu au anaanzia huku chini, amekuta mume wake anaanza huku juu, na unamwambia mwanamke hatuanzii juu, tuanzie chini. Kila siku unamwambia tuanzie chini ili ishe kuanzia chini kwenda juu. Huyo mwanamke tambua kitu kimoja, she is unteachable, hafundishiki. Na wanaume, wanawake aina hiyo hatukaa nao. Sasa sio kwa hicho tu, nimetoa mfano wa hiyo dawa ya meno. Mfano tu, ninataka twende labda Dar es Salaam, unasema napajua. Ninataka twende Ngorongoro, unasema unapajua. Nakwambia twende hoteli fulani, unasema unapajua. Nakwambia twende guest fulani, unasema unapajua. Hatutaki hawa wanawake ambao ni unteachable. Yaani wao kila kitu wanakijua, kila sehemu wamefika, chochote unapomwambia hauambiliki. So mwanaume, chunguza mwanamke wa aina hii kabla hujamuoa, atakutesa man. Utamwambia ndani ya nyumba fanya hivi, hafanyi kwa sababu wao hawafanyagi hivyo. So avoid unteachable women.